Broadcasting live from Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's recap news headlines. Fountain Gate Dodoma secondary students have finished the annual exams. In Chambuzi Yakinifu, understand things to consider for students during holiday. And in sports and entertainment, former Fountain Gate stars has appeared in the list of best 11 in Africa. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside the Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Fountain Gate Dodoma secondary students have finished the annual exams. Irene Alois has more details.
As they are in preparation for the December holiday, Fountain Gate Dodoma secondary students have shared their opinions after finishing annual exams.
My name is Lukman Salum Madongo. I study at Fountain Gate. I'm in Form 1. And in our Form 1 in Fountain Gate Academy, we started our annual examination of closing our school, and we finally finished our exam today. So I expected the exam was really easy, and for those who did not study, they seemed like it was hard, but for the people who studied well, it was normal. But for how I prepared myself, I think I will get an average of A and Division 1.7. So as we know that we are going to our holiday, I will prepare myself for, I will study, I prepare myself academically, physically, and emotionally for this holiday, which is coming at the next term.
First of all, I feel somehow excited and somehow happy for I have finished my exam, which was my last exam as a Form 1 student here at Fountain Gate Academy Secondary School. And also the exams were pretty normal. For those who studied, for them it was easy and also normal. For those who weren't that much serious the exam, for them the exam might have been hard. But for me, for I had prepared myself well, the exam was pretty easy. And I assure you that I'm going to score an average of A, whereby I'm going to get the division 1.7. And also, as we are approaching to close the school, I, as a Fountain Gate Secondary School pupil, I am going to study very hard and also prepare myself well academically, physically, and emotionally. As for next year, I'm going to enter a Form 2 class, whereby it is a candidate class, whereby I must be serious so that I can get the aim and the average they deserve.
They hope to perform well in their annual exams. Let's wish them good holiday. Reporting from Dodoma, I am Irene Alois Mchiro from FGA TV.
Thank you so much, Irene Alois. Academic master at Fountain Dodoma Pre and Primary School has explained the plans after finishing annual exams. Gladi Agustino reports more.
Speaking with FGA TV, Academic Master at Fountain Dodoma Pre and Primary School has explained the situation after finishing annual examination.
My name is Teacher Hosea Chogo, academic teacher of Fountain Pre and Primary School. We already finished the annual examination, and as we proceed to prepare the results of our pupils. And then I would like to inform that on 7th December, we are going to have the interview. So I welcome all of you. And another thing is I would like to welcome all of you in our school in 2025 academic year.
This is how parents and guidance should be informed after their kids to finish the annual examination. I am Gladi Agustino Mhapa from FGA TV.
Thank you, Gladi Agustino. Fountain Gate Tabata has shared the experience on their pre-unit graduation last week. Our reporter from Dar es Salaam has more details.
Parents and guardians of the students who completed nursery education have enjoyed the graduation of their children, which was held in the grounds of Fountain Gate Academy, Tabata, Dar es Salaam. During the graduation, the head teacher, Mr. Abilius Wamara, had the opportunity to speak to the audience.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu inasimamiwa na nguzo tatu. Ni nguzo ya maarifa, lakini tuna nguzo ya hekima Na tunayo nguzo ya kuendeleza vipaji vya watoto. Mengi yanaweza sizungumzwe hapa, lakini mengi yameonekana. Watoto wetu wasipotengewa nafasi ya kucheza, wasipotengewa nafasi ya kuonesha vipaji vyao, mwisho wa siku wanaanza kuichukia shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama Fountain Gate tunaipongeza sana serikali na wadau wote wa elimu kwa namna ya kipekee ambayo wameweza kutengeneza mitaala ambayo inaenda kumtengeneza mtoto kujua vipaji alivyo navyo, lakini pia na kuwa na maarifa na skills nyingine.
Mr. Martin Ernest, who is the deputy principal of the Fountain Gate Schools, had this to say.
Taasisi ya Fountain Gate Academy ilikuja na kitu kinaitwa Child Protection Policy ambayo inaenda kinyume na adhabu zisizo na msingi, viboko visivyo na msingi mashuleni, kwa sababu tunaamini mtoto anaweza akafundishwa bila kuchapwa viboko wala kupewa corporal punishment, lakini mtoto anaweza akapata nafasi ya kujifunza kwa kupewa nafasi sawa ya kuweza kukaa na mwalimu kujadili kwa nini hufanyi vizuri, nini ni changamoto, kwa nini unalala darasani. Lakini kwa mwalimu mwingine anaweza akamkuta mtoto amesinzia, pengine alichelewa kulala, alichelewa kula usiku, lakini mwalimu anaanza na kumfinya mtoto, kumchapa, kumtoa nje, kumkosesha tu amani. Kwa kweli kwa mazingira hayo hata mtoto hawezi kujifunza vizuri, lakini kupitia Child Protection Policy tunawazingatia zaidi watoto kuweza kuona wana changamoto gani.
And the official guest at the graduation ceremony, Janet Mlay, spoke to the parents and guardians while insisting on continuing to take care of their children in the best way.
Ndugu wazazi na wageni waalikwa wote na watoto wetu wapendwa, ukiweka kumbukumbu hii ya leo vizuri, ukaja ukamwangalia huyu mtoto akimaliza darasa shule ya msingi, sasa hivi ni miaka 6, utaona, unaweza ukaona alichokifanya, unaweza kuona amekipoteza. Kwa nini? Kama utaona alichokifanya, ina maana haya tunayoongea hapa, wote tulioyaongea, wazazi tumeenda kuyafanyia kazi na walezi. Akipoteza, kuna mahali tutakuja kuona tu light nisinge kengeuka yale maelezo ambayo tumeyazungumza. Graduation zina umuhimu sana wa kutufanya tuendelee kuzingatia yale mambo muhimu ambayo kweli yanafaa mtoto aendelee kuyafanya. Tumeona maigizo mengi hapa mbele, kizazi cha sasa. Nilikuwa najadili pia na mchungaji pale ndani alipofika asubuhi. Sasa hivi tuna generation inaitwa Z na Alpha. Si kizazi chetu cha miaka iliyopita. Sisi hatuko wazee sana hapa, lakini tuko ndani ya vizazi vitatu. Kwa sababu kuna kizazi kimeenda kifupi sana. Hawa ni kizazi kingine kabisa. Ukimwambia lima bustani, anategemea kesho aone mchicha umeota umekuwa mkubwa. Yaani ndio uwezo wa akili yao kutokana na nini? Mfumo wa maisha na mzunguko wa vizazi vya dunia unavyokwenda.
Reporting from Fountain Gate Academy School, Tabata, Dar es Salaam. My name is Giovanna Stig Hultgren from FGA TV.
This news gives us time to get a short break. When we come back, we will continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it is time for Je Wajua. Do you know how teachers at Fountain Gate Mwema invite parents and guardians to attend pre-unit graduation? Watch this, please.
Habari, kwa majina naitwa Madam Rukia kutokea Fountain Gate Academy Mwema. Tunapenda kuwakaribisha kwenye graduation yetu ya watoto wetu wa pre-unit ambayo itafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Itakuwa kuanzia asubuhi mpaka majira ya mchana. Usipange kukosa kwa sababu kuna zawadi kwa watoto, kuna surprise tofauti, kuna burudani, kuna vyakula, yani hamtojuta kuja. Kwa yani karibuni.
Habari, kwa majina naitwa Madam Joyce Venance, ni academic teacher wa Fountain Gate Academy Mwema iliyopo Dar es Salaam, Tabata Segerea. Tunawakaribisha watu wote, wazazi, wageni waalikwa na walezi na watu wote katika graduation yetu ya kuaga pre-unit ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 12 katika viwanja vya Fountain Gate Academy Mwema kuanzia saa 2 asubuhi mpaka mchana. Kuna mambo mengi sana ambayo tumewaandalia. Kuna burudani, kuna chakula na kubwa kabisa kuna bonge la surprise. Usipange kukosa, tunawapenda sana.
Habari, kwa majina naitwa Madam Evelyn Festo kutoka Fountain Gate Academy Mwema. Napenda kuwakaribisha katika mahafali ya watoto wetu wa pre-unit yatakayofanyika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024 siku ya Jumamosi. Usipange kukosa, tumekuandalia vitu vingi sana. I hope mtaenjoy.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, today we will highlight important things for students to consider during the holiday.
My name is Mr. Mayumba, a teacher of Fountain Gate Dodoma Secondary School. We are happy that we have done with the exams, annual exams, and our students are about to go home on 30th. We have a few things to remind our students. One of them is to make sure that they behave when they'll be at home and to make revisions so as when they'll be back, we'll continue with our studies. But also we are wishing them all the best in the coming festivals, especially Christmas and even the coming New Year. Thank you very much.
FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join Catherine Kudingwa for sports and entertainment news.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Maulin Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali na kutwa inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri wa nyumba kwa nyumba, chakula, michezo pamoja na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Maulin Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba zifuatazo: 0745890902. Fountain Gate Maulin Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Kwa pamoja, shule yetu ni nzuri sana. Tufurahie kwa pamoja, shule yetu ni nzuri sana.
Thank you so much, Faraja Daniel, for giving me this opportunity to inform FGA TV viewer sports and entertainment. My name is Catherine Kudingwa. You're welcome. Fountain Gate Schools have started East Africa Chipukeezy Cup preparation. Kelvin Shabo reports more.
Alid Mshona is the one of the coach who are preparing teams for Chipukeezy Cup, has explained the progress of preparation.
Naitwa Mwalimu Haridi Mshona, ni mwalimu wa michezo na msimamizi wa programu za michezo katika shule ya Fountain Gate Sekondari. Maalum kabisa leo tunaenda kuanza mashindano yetu ya Fountain Gate Annual Tournament ambayo ni mashindano ya kuweza kufunga mwaka wakati tunajiandaa kwenda katika likizo. Lakini mashindano haya kwa dhamira ya kuwapa time ya kucheza vijana, kwani tumeweza kuwagawa katika timu mbalimbali na tumepata timu nyingi. Kwa hiyo tuna kategori kuu mbili, kategori under 13 pamoja na kategori under 15. Lakini dhamira kuu ya mashindano haya ni kuandaa vijana kwenda sasa katika mashindano ya East Africa Chipukeezy Cup ambayo yanatarajiwa kuanza ndani ya mwanzoni mwa mwezi Desemba kwenye tarehe 10, tarehe 9 mpaka tarehe 15. Hivyo sisi ni miongoni mwa washiriki na tunaenda kushindana katika mashindano hayo ya East Africa Chipukeezy Cup. Hivyo tunatumia mashindano haya kama kuandaa vijana na kuona level ambayo wameifikia, na pale ambapo patakapokuwa na mapungufu basi tutatumia siku hizi kadhaa ambazo zimebakia kuelekea katika mashindano hayo ya East Africa Chipukeezy Cup kwa ajili ya kuandaa vizuri na kuboresha na kuweza kufidia gaps ambazo tutakazoziona katika mashindano haya. Kimsingi Fountain Gate tunaendelea na kauli mbiu yetu tunaosema the fountain of knowledge, wisdom and talent. Sasa tunakuja katika talent, tunawapa platform vijana ya kucheza mashindano haya, lakini vile vile tunakwenda katika mashindano makubwa ya East Africa Chipukeezy Cup. Yote hiyo ni kuishi ile dhamira yetu ya kuinua vipaji kwa vijana wetu, vijana wa Tanzania.
Also, players have explained how they going on with preparation.
Naitwa Samiru Juma Shaaban. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, na kwa leo tuna shughuli kubwa sana ambayo inaweza kaleta ushindani mkubwa na katika wanafunzi wenzetu. Si hapa hii shindano itwaye annual tournament ambayo inafanyika kila mwisho wa mwaka. Inatusaidia sana kwenye maandalizi ya Arusha Chipukizi ambayo inaenda kutake in 2024. Sio kwamba ni 2024 tu, imeanzishwa muda sana ambao timu nyingi zinashiriki kutoka nchi zaidi ya 5. Hii tournament inatusaidia sana kuongeza bidii kwenye mpira wa miguu na huleta mafanikio katika hapa kufuzu na kwenda nchi za mbali. Inatuleta nasi hapa kufurahi kwamba mpira wa miguu unaleta furaha katika akili yetu na inatupunguzia stress. Naomba sana wazazi na walezi watusupport sana kwenye hii tournament na tournament ambayo tunaenda kuifanya huko Arusha.
Naitwa Lukman Salum Madongo, nipo kwenye shule ya Fountain Gate, na kwenye shule yetu ya Fountain Gate kumetokea na annual tournament za maandalizi ya kwenda Chipukeezy Cup inayofanyika Arusha. Kwa hiyo katika annual tournament zetu tunafanya training zetu vizuri na tunategemea katika annual tournament zetu za maandalizi ya Chipukizi tufanye vizuri na tusifanye vibaya.
East Africa Chipukeezy Cup will be hosted in December this year. Parents and guardians are insisted to pay for their kids to participate. Here it's Kelvin Shabo on FGA TV.
Thank you, Kelvin Shabo. Former Fountain Gate striker have mentioned in the list of best 11 for CAF Women's Champions League. Johanna Benson reports more.
Former Fountain Gate striker Niyonkuru Sandrine has mentioned in the list of 11 players who form best 11 for CAF Women's Champions League 2024-2025. Sandrine managed to score 2 goals as her team Masal FC crowned bronze medal for winning third place in the tournament. My name is Benson Yohana, FGA TV.
There we come to the end of entertainment and sports news. Now I get back to you, Faraja Daniel. Thank you.
Thank you, Catherine Kudingwa, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap headlines again. Fountain Gate Dodoma secondary students have finished the annual exams. In Chambuzi Yakinifu, understand things to consider for students during holiday. And in sports and entertainment, former Fountain Gate Stars has appeared in the list of best 11 in Africa. Thank you for being with us from beginning to the end.
On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.
Fountain Gate jumba la vipaji mwenzenu siamini.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.